Chochote kile shetani aliondoa kwa maisha yako, siku ya leo wenye imani watatapikwa. Nasema kuna mtu atatapikwa. Mambo ya Mungu si kama ya mwanadamu. Mambo ya Mungu yako tofauti kabisa na ya mwanadamu. Na Mungu asifiwe sana. Hata njia ya mwanadamu haiwezi kaenda sawa na njia ya Mungu. Mawazo ya mwanadamu haiwezi kaenda sawa na ya Mungu. Siku ya leo nimekuja kukutangazia, kuna watu wanaenda kutapikwa kutoka kwa maugonjwa, kuna watu wanaenda kutapikwa kutoka kwa umasikini. Yule atakusaidia ni Mungu tu. Na Mungu asifiwe sana. Yona akamezwa kwa sababu amekosa kusikia sauti ya Mungu. Akakaa kwa tumbo ya samaki siku 3. Naye Mungu ndiye alikuwa ameandaa yule samaki, na Mungu ndiye aliamuru yule samaki atapike Yona. Na Mungu asifiwe sana. Kuna uwezekano umemezwa na shetani kwa sababu kuna kazi ya Mungu uliwacha. Kuna uwezekano umemezwa na shetani kwa sababu haukusikiza kiongozi wako. Sasa hivi unateseka kwa sababu uko kwa tumbo ya shetani. Unahangaika kwa sababu uko kwa tumbo ya nani? Ya shetani. Lakini nakuhakikishia siku ya leo kuna kutapikwa. Ni Mungu atatoa shetani, atasababisha shetani akutapike. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Mara nyingi watu hufikiria mateso yanatoka kwa shetani. Mateso mengine watu wanayapata yametoka kwa Mungu. Hawakusikia sauti ya Mungu. Mungu akaamrisha samaki akawameza. Wako kwa tumbo ya samaki. Lakini furaha yangu ni kwamba siku ya leo kuna mtu anatapikwa. Nasema kuna mtu anatapikwa. Shetani apende asipende, kuna mtu siku ya leo atatapikwa. Kuna mtu siku ya leo atatapikwa. Kuna mtu siku ya leo atatapikwa. Na Mungu asifiwe sana. Utajuaje umemezwa? Ukipanga mipango haiendi sawasawa na vile umepanga. Kila jambo lile unalikusudia linakuja lingine tofauti. Hiyo ni dalili ya kuonyesha umemezwa. Utajuaje umemezwa na shetani? Ile siku umesema nataka niwe mtu mzuri kabisa kwa jamii yetu, nionekane mimi ni mtu mzuri, ndio siku hiyo unajikuta umetenda mambo mabaya kabisa. Kuna kutapikwa siku ya leo. Nasema kuna mtu atatapikwa katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Na kama unanipata, patia Yesu sadaka makofi mazuri. Na Mungu asifiwe sana. Wale unafanya nao kazi wanaweza wakasababua faida ya hiyo kazi, na wewe ukaangalia faida ya hiyo kazi ni matatizo. Hiyo ni dalili ya kuonyesha umemezwa. Haijalishi kuwa ulimezwa ni miaka ngapi, haijalishi kuwa ni miezi ngapi, haijalishi kuwa ni mganga gani walienda kwake. Neno moja mimi ninalijua, Jehova ameniambia siku ya leo kuna mtu anatapikwa, kuna mtu anatapikwa. Utajuaje umemezwa? Kila pesa ile unapata inaenda kwa magonjwa, kila pesa ile unapata inaenda kwa matatizo. Hiyo ni dalili ya kuonyesha umemezwa. Lakini siku ya leo Jehova akaniandaa nije nikwambie utatapikwa, kuna kutapikwa. Utajuaje umemezwa? Kila yule mtu unakutana naye, nakupenda, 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 yaani unakaa ni kama maua, mbuzi nyeupe kwa mbuzi nyeusi. Hiyo si kupendwa, ni kumezwa. Umemezwa. Ni bibi ya mtu mpaka ameweka pete kubwa ile kuonyesha ameoleka, lakini please call me zinakuwa kwake nyingi. Hiyo ni dalili ya kuonyesha umemezwa. Na ninasimama siku ya leo ya kusema ya kwamba kutapikwa utatapikwa, kutapikwa utatapikwa. Wacha kuinuka ukisema napendwa, na ukitaka ujue ninapendwa ni kumezwa umemezwa. Hapo sasa ndio majivuno itaingia kwa ndoa yako. Ukitembea msaki ambaye anasema huyu msaki kwa hata wale wananitumianga please call me. Hauna ufunuo, ni kumezwa umemezwa na ni kupotea unapotea. Siku ya leo naomba mtu atapikwe katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu asifiwe sana.
Sio kama kuna mtu ananielewa. Kuna watu wanaishi maisha na maisha yao wamemezwa na shetani. Kuna watu namba huingia kwa simu yao kila siku na sio ya biashara. Sio ya biashara. Hiyo ni dalili ya uelewa umemezwa. Nilifurahishwa sana na msichana mmoja nikiwa nimeenda kwa duka. Mimi nimesimama na ngojea yule customer aondoke. Basi kukatokea na mwanaume mmoja ama mbaba mmoja. Alikuwa amehudumiwa amemaliza. Akasema, "Madam, na ninaomba unisaidie namba yako." Msichana akasema ni sawa. Unataka nikusaidie namba? Maongeo yetu tuongee mambo ya kiroho ama mambo ya kimwili ama mambo ya biashara. Na Mungu asifiwe sana. Mwanaume hakuuliza swali lingine. Alichukua mzigo wake na akae. Huyo msichana ama huyo mwanamke simjui, lakini nilimpenda sana. Maana hajameza na samaki. Elioni yake iko juu. Elioni yake iko juu. Na Mungu asifiwe sana. Nipeana nikusaidie namba yako, wewe unapeana tu. Unapeana ya maono gani? Unapeana ya maono gani? Ni mesa umemtengenezea ndiye ameona mesa ni mzuri, atarudia. Ni umemwambia wewe ni Mkristo, wewe ni deaconess, wewe ni deacon, ndiye anaomba namba atakuja kwa kanisa. Na Mungu asifiwe sana. Sasa unaona yule msichana alikuwa straight forward, hajamezwa, hayuko kwa tumbo ya shetani, ana maono. Sasa unachukua namba yangu kibiashara, kiroho ama kimwili. Sasa yule angepeana jibu kibiashara, labda angepeana namba, na angejibu kiroho angepeana namba, na angejibu kimwili angesema hapana. Haleluya! Na Mungu asifiwe sana. Kuna watu watanielewa, kuna watu hawatanielewa kwa sababu wamemezwa. Na Mungu asifiwe sana. Shetani humeza watu na njia tofauti tofauti. Ile bidii ulikuwa nayo hauna, ile maombi ulikuwa unaomba hauna. Hiyo ni dalili ya kuonyesha umemezwa. Haleluya! Ni Mungu asifiwe sana. Si ati ukimezwa hutaingia kwa kanisa ni dikoni. Utaingia. Tena hata kwa mfano sasa nataka mtu akuje hapa press wimbo moja. Utaimba tena wimbo mzuri sana ya kufurahisha watu, ya kupeleka watu mbinguni. Lakini ukitoka hapo wewe ni kumezwa, ulimezwa. Yesu ni Mwokozi wangu, mimi ninaimba. Yesu ni Mwokozi wangu, mimi ninaimba. Yesu ni Mwokozi wangu, mimi ninaimba. Imba, imba, imba. Imba, imba, imba. Piga, piga makofi. Piga, piga makofi. Piga, piga makofi. Imba, imba, imba. Ruka, ruka, ruka. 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 1, 2, 3, makofi. Haimaanishi kuwa hujamezwa. Na Mungu asifiwe sana. Na Mungu asifiwe sana. Unaweza imba watu wengine wabarikiwe. Unaweza imba watu wengine wafunguliwe. Lakini wewe bado uko pale pale tu. Kisa na maana na mkasa. Umemezwa, uko kwa tumbo ya shetani. Lakini siku ya leo kuna mtu anatapikwa. Kuna mtu anatapikwa. Najua una maswali kidogo. Yawezekanaje mtu atapikwe? Luka 1:37 inasema namna gani? Luka 1:37. Luka 1:37.
Kitabu cha Luka Mtakatifu 1 mstari wake wa 37.
Inasemaje?
Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Yeah?
Ati?
The book of Luke chapter 1 verse 37. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Ati?
Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Inasemaje?
Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Patia msomaji sadaka makofi mazuri. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa kabila ya kwenyu. Ai, kwa kabila ya kwenu. Hiyo peke yake inatosha. Inatosha wewe uelewe kuna mahali unaenda. Inatosha wewe uelewe kuna mahali unaenda. Kwa kuwa kuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Yaani madaktari wamesema hautapona, kwa Mungu utapona. Madaktari wamesema hautapona, kwa Mungu utapona. Wanadamu wamesema hautaoa, hautaoleka, kwa Mungu utaweza. Kwa Mungu itawezekana. Kwa Mungu itawezekana. Wewe msichana, nini mbaya? Mtoto anasumbua juu na yeye mwambie nyamaza. Huyu ni msichana yangu. Mtamjua baadaye. Na Mungu asifiwe sana. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana. Martha anaambia Yesu, ungelikuwako ndugu rafiki yako angelikufa. Naye Yesu anajua kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Madeni imejaa ndio, magonjwa ndio hiyo. Kupatikana na kawimbo tu kamoja ndani ya moyo wako. Shida zangu mimi leo nazileta msalabani. Shida zangu mimi leo nazileta msalabani. Zangu mimi leo ziweka msalabani. Tabu zangu mimi leo naziweka msalabani. Kweli na ndoa yangu mimi leo weka msalabani. Ndoa yangu mimi leo naiweka msalabani. Kweli maisha yangu duniani naiweka msalabani. Maisha yangu duniani naiweka msalabani. Kweli huduma yangu mimi leo naiweka msalabani. Huduma yangu mimi leo naiweka. Beba yote, leta msalabani. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Wanadamu wanaweza wakakupima mpaka wasema hakuna mahali unakwenda, ni ukweli. Wanadamu wanaweza wakakupanga mpaka waone wewe ulisahaulika, ni ukweli. Lakini Jehova akiwa mbinguni anasema kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Martha anapeana vitisho kwa Yesu, hajui Yesu ni nani. Ungelikuwako ndugu yako hangelikufa. Wamemzika wapi? Anaelewa ni desturi ya Waluhya kwenda kuangalia kaburi, alafu aseme rest in peace. Kwa Mungu hakunanga rest in peace. Yesu akifika anasema amuka. Na Mungu asifiwe sana. Hiyo biashara yako inalala, hiyo kusimamishwa kazi inalala. Siku ya leo nasema kuna mtu anatapikwa, nasema kuna mtu anatapikwa. Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Hasukuma mtu mwambie ni kutapikwa. Nitatapikwa mimi. Na Mungu asifiwe sana. Na ndio mtu atapikwe, lazima azungumze na Mungu. Yona akiwa kwa tumbo ya samaki. Yona hakutupwa akiwa kwa meli. Wasomi wa Bible. Alitupwa akiwa kwa meli? Hapana. Kwa meli alikiri tu akasema, instead ya nyinyi mkufe nyinyi wote, afadhali mimi nikufe. Na alijua anakufa. Sasa hata akirushwa alijua yeye ni kuisha. Lakini kumbe hakuisha. Sasa akaongojea akufe, akufi. Mwisho akaanza kulia, nimeanguka kwa matope gani? Na Mungu kweli ulinituma nikakataa kwenda. Mungu Nisamehe. Na Mungu ukinipatia nafasi ya pili nitakwenda. Mimi naonanga hiyo video nikiwa peke yangu tu. Tena naonanga niko na TV kubwa sana. Ndio Yona atapikwa, kulikuwa na maneno. Samaki alikuwa anakimbia anasema leo ndile sina. Leo ndile sina. Leo nilikula nini tumbo inasokota. Tumbo inakoroka. Natamani kuendesha siendeshi. Natamani kuhara sihari. Kutapika sitapiki. Na Yona naye anasema matope gani nilianguka ndani? Matope gani nilianguka ndani? Haleluya. Usiku na mchana samaki hakulala. Haleluya. Na alikimbia mbio ile ambaye hajawahi kimbia. Na Mungu akasema sasa ni hapa. Haleluya. Mungu akasema ni hapa. Mungu aliposema ni hapa, Yona akatapikwa. Nasema kuna mtu atatapikwa. Kuna matajiri hapa lakini pesa zao zimemezwa. Ziko kwa tumbo ya shetani. Mama, nisomee Ayubu 20 mstari wa 15. Ayubu ndio hiyo.
Chapter 20 and verse 5.
Inasemaje?
Ya kuwa shangwe ya waovu ni ya muda kidogo, na furaha ya wapotovu ni ya dakika moja tu.
Ayubu ngapi?
20 mstari wake wa 5.
15.
15. Samahani. Amemeza mali naye atayatapika tena.
Ati
Amemeza mali.
Amemeza nini?
Mali.
Mali ni nini? Utajiri. Mali yako imemezwa, lakini shetani atatapika tena. Ati nasemaje mama?
Amemeza mali naye atayatapika tena. Mungu atayatoa tumboni mwake.
Wow. Wow. Si mwenyewe atatapika. Si mwenyewe atatapika. Si mwenyewe atatapika. Ni Mungu. Maisha yale unaishi sio maisha yako. Kuna watu wanaishi wako kwa tumbo ya shetani. Lakini siku ya leo Jehova anasema kuna mtu atatolewa kwa tumbo ya shetani. Mama, mambo ya ndoa iko namna gani?
Sina ndoa sana.
Ilienda wapi?
Mzee aliniacha.
Alikuacha?
Tulikosana 2012.
Simama tu. Mlikosana?
2012.
2012. Wewe ndio ulimwacha ama yeye alikuacha? Na alikuacha ukiwa wapi kama yeye alikuacha?
Nilikuwa tu kwao, akaamka siku moja na kelele na kelele. Mama yake akamuita amuelezee shida nini, akakataa, akasema nitoke. Hanitaki.
Hakutaki. Sasa wewe ukatoka ama yeye ndiye alitoka?
Yeye ndiye alitoka, nikakaa hapo karibu miezi.
Kwao. Yaani uko kwao lakini akakutoka.
Sasa mama yake akanisaidia.
Umelala unasikia tu watu wanakuita. Ni watu gani wao wanakuita? But unasikianga. Mambo ya kujua unaweza kuniambia iko namna gani?
Nimefikiria mara mingi kujua pamoja na watoto. Sasa sina usaidizi, watoto ni wakubwa.
Wangapi?
Wawili, mwingine ako 8, mwingine ako 6.
Sasa unataka kukufa nao wote.
Hiyo kitu ilikuwa inakuja kwa akili.
Na kitu ikikuja kwa akili yako, kuna mtu anakuja tu anasimama mbele yako. Mtu akisimama mbele yako ukiangalia tena hutamuona. Ilianza lini?
Nikiwa na mimba ya huyu msichana.
Na kwani kwenye walikukataa?
Hapana.
Ukienda kwenye hutapata mahali pa kukaa.
Sijafikiria kwenda bado.
Unafikiria tu kukufa, ufikiri kwenda kwenye. Niambie tumbo yako iko na shida gani?
Naumanga hii side.
Mama, niambie mambo ya mimba ilienda namna gani?
Kuna wakati nime miscarriage.
Ulitoa ama ilitoka yenyewe?
Ilitoka tu yenyewe.
Na ile uliwaza kutoa ni gani? Kwa watoto wawili ni gani uliwaza kutoa?
Hawa nao hapana. Hawa nilipata tu kutoka kwao kwa sababu nilikuwa sawa.
Kuna ile roho ya kutoa mimba inakuandama usiku na mchana.
Na saa zingine ukiwa umekaa unasikia tu kama mtu anakutembelea kwa mgongo, kuna kitu anakutembelea. Ukiangalia utapata hakuna kitu.
Kuna.
Mama Mary ako wapi?
Mary ni shosho yangu wa kuzaa baba yangu, lakini amekufa.
Amekufa juzi. Ndoto zako na Mary ziko namna gani?
Na odana na sahau sana siwezi kumbuka.
Orolasa naye uibe. Sio utaingia tu kwa gari na gari itakumaliza. Yaani gari ikipita hata mbio unatamani, unasema hiyo imepita mzuri, ningeingia tu hapo ipita na mimi. Ama haijaanza kufanyika.
Kuna wakati huwa nafikiria tu vitu mingi.
Baba naomba ubariki wanao, sitoki hapa usiponibariki. Baba naomba ubariki wanao, sitoki hapa usiponibariki. Baba naomba ubariki wanao, sitoki Kutapikwa. Kutapikwa. Hauna amani kwa maisha yako kwa sababu umemezwa. Unafanya mambo na mdomo kwa sababu umemezwa. Lakini mchana wa leo kuna kutapikwa katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Mambo mengine yako tutaangalia kama wanadamu tuone ni magumu. Mambo mengine tutaangalia kama wanadamu tutaona haiwezekani. Lakini kwa Mungu inawezekana. Yesu mwenyewe anaongea katika maandiko kitabu cha Yohana 14 mstari wa 12. Amini amini nawaambia, kazi nilizozifanya mimi mtazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo mtafanya. Sasa anza kusakua zile kazi Yesu alifanya. Alifufua Lazaro, akaponya viwete, akaponya vipofu, akatembea juu ya maji. Hizo ishara ziko zitaandamana na hao waaminio. Na Mungu asifiwe sana. Kuna mtu atapikwa siku ya leo. Kuna mtu atapikwa siku ya leo. Mali imemezwa. Si kwamba diko ni wewe ni maskini. Kuna mtu amemeza mali yako. Kuna mtu amemeza mali yako. Kuna mtu amemeza pesa zako. Kuna mtu amemeza ndoa yako. Kuna mtu amemeza kazi yako. Lakini siku ya leo Jehova anasema kuna mtu atatapikwa katika jina la Yesu. Kuna kutapikwa katika jina la Yesu. Haijalishi kwa uko kwa hali gani. Haijalishi kwa wanadamu wamesema namna gani. Najua ndugu zako, kazini zako kuna mambo wamesema. Wakati ungefanikiwa ilipita. Wakati ungelisonga hatua fulani ilipita. Lakini kwa Mungu hakuna kupita. Kwa Mungu ninajua ni wakati ilikuwa haijafika. Wakati ikifika watashangaa. Wakati ikifika hawataamini. Wakati ikifika watashangaa. Na kuna mtu anaenda kufunguliwa leo. Wakati wake ni wa leo. Wakati wake ni wa leo. Mwenye imani anatapikwa leo. Mwenye imani anainuliwa leo. Kuna Mungu mbinguni.
Neno moja mimi ninalijua. Kuna Mungu mbinguni. Ninaamini hauwezi ukani challenge. Mama, kuja na mtoto wako huyo. Kuja na mzee wako na mtoto. Yule mama wametembea hospitali kwenda kurudi, mtoto halali. Amekalia wapi? Kuja. Oh, mnafanana na yule. Kuja, kuja na mzee tu. Kuja na mzee. Ndio uelewe shetani anaweza akameza watu. Na shetani anaweza akameza maisha ya mtu. Na Mungu asifiwe sana. Amen. Salamia watu wa Mungu, mwambie mtoto akoje. Na mlimleta lini?
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe kanisa. Amen. Kwa majina naitwa Lucy Akoth, natoka maeneo ya Nyanza, Siaya County. Nilikuwa mimi nashiriki kwa kanisa la Power of the Cross iko pale Soweto na nimeokoka.
Amen.
Na mtoto wangu alikuwa mgonjwa tangu nitoke na yeye nyumbani, ilikuwa matanga ya mama yangu mdogo aliaga dunia. Sasa vile nilitoka na mtoto nyumbani, mtoto amegonjeka, mtoto anahara, alikuwa anahara, anachoka mwili. Mahospitali nimeenda Maria, nimeenda Mama Lucy, sikufanikiwa. Mapasta wangu waliniombea, mtoto hakufanikiwa. Sasa rafiki ya babake na mwingine hapo alimdirect hapo, alafu tukakuja hapa on Tuesday. Sasa vile tulikuja na mtoto,
Rafiki ya babake ndio mgani huyo? Yule nani, simama tu. Yule ndugu ya Bernard, Bernard aliyepona.
alimdirect hapa, tukakuja on Tuesday, tulichelewa kidogo, lakini vile tulifika tukaona mtumishi wa Mungu akaombea mtoto, akatuambia tukae na imani, mtoto anaenda kupona. Vile tulifika na yeye kwa nyumba, tukampikia uji akakunywa, hakutapika au kuhara au kuwa analala usiku mzima. Hiyo siku tulilala, lakini na maana mtoto wangu amepokea uponyaji kutoka kwa Bwana wa uzima wa milele. Na
Tumbo yake ilikuwaje? Tumbo ya huyo. Angalia mtoto.
hata tumbo ilikuwa imefura, ilikuwa inalia, ukipiga inalia kama drum na kitu inalia ni kama maji, amekunywa maji mingi sana.
Tumbo inafura.
Lakini mtoto wangu amekuwa na furaha sana, mtoto amepokea uponyaji.
Amen. Mtoto yule hajamaliza mwaka mmoja. Akiwa kwa tumbo ya mama yake watu wanafanya mazingaombwe. Wewe unafanya nini? Hajafikisha mwaka bila ako hivi. Lakini watu wanafanya mazingaombwe, mtoto tumbo inafura. Alitekwa nyara akiwa ngali kwa tumbo ya mama yake. Lakini kuna Mungu mbinguni. Si kwamba pastor wake ni mbaya. Mimi sichafuliangi, situsingi wachungaji. Si kwamba pastor wake ni mbaya. Kila mtu ana department yake. Na Mungu asifiwe sana. Kila mtu ana department yake. Kuna kitu anaweza kuwa anafanya ile mimi siwezi nikafanya. Amen. Na pia tena Mungu anaweza kuwa amepanga aponee hapa. Kila mtu kuna vile Mungu amepanga. Amen. Baba na wewe?
Mimi naitwa Dennis Maima, pia mimi natoka huko Busia. Tangu mtoto azaliwe nimesumbukana sana. Saa ingine analala, mchana anacheza, usiku ikifika halali kabisa. Tumehangaika na yeye.
Mtoto anataka, mtoto anasema, unaona anashika anasema songesha kwa mdomo hivi. Anakufundisha. Anasema papa songesha kwa mdomo. Aya, chukua hii yangu, chukua hii yangu mtoto. Yes. Wewe endelea sasa.
So tumehangaika na yeye sana tangu tu azaliwe, hata si kama huyu amesema. Nimekuwa nikilipa kila siku, kwa wiki analala hii wiki, next week hayuko sawa. Hiyo pesa niko nayo ni kutafuta madawa kwa hospitali, lakini hafanikiwi. Lakini tangu tukuja hapa hiyo Tuesday kuna mafanikio, yani kuna mabadiliko sana, kwa sababu hajai fura hiyo tumbo, hajai tapika, kuhara iliisha, kila kitu iko tu sawa. Ndio maana nashukuru Mungu.
Kulala mnalala vizuri kabisa. Kuna Mungu mbinguni. Tupatie Yesu na makofi. Amen. Hapo ndio ninasema umemaliza. Asante. Hapo ndio ninasema lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu linawezekana. Amen. Kwa kabila ya kwenyu likanyalekana kwa mwana wa Mungu tawe. Na ukitaka ujue shetani anaweza akameza mtu na mumeze na mumeze kabisa, asifunguliwe Na asijue ni wapi ninaweza kuenda na nipone. Na Mungu asifiwe sana. Mimi sisi oso kuja tu. Oso kaa tu, sisumbuke mama ni ushahidi tosha. Mama ni ushahidi tosha. Shetani anatufuata hapa kwa hapa, na wakati mwingine shetani hutufunga macho. Amen.
Amen.
Amen. Salamia watu wa Mungu, waambie ulikuja lini na ulikuja na nani na alikuwaje na kukoje.
Bwana asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Mimi naitwa Mary Goretti Oso.
Na Oso mwenyewe ndio huyo. Oso inua mkono juu hao wasio kuone. Simama tuseme niko hapa. Amen. Endelea.
Nilikuja hapa niko na mtoto msichana kwa grade 6. Kuna wakati huyo mtoto alikuwa na shida ya kifua. Tulitembea mahosi tukaambiwa ni pneumonia. Kukuja hapa kwa Bishop after kutembea hosi zote, Bishop akampea maji akakunywa. Hiyo wakati hakuwa anaenda shule. Ya pili ikampata kama anaenda kufanya mtihani macho. Macho hakuwa anaona, hata akienda haoni blackboard, anaona ni white yote. Mwalimu akamrudisha home, hakuna venye watamfundisha kama haoni. Nikatembea nikaambiwa ninunue miwani za 5000. Hiyo wakati sikuwa na pesa. Nikakuja hapa Bishop akaniambia nichukue majani nimuoshe nayo macho. After 3 days mtoto akaona, akaenda akasoma vizuri. So August tukaenda nyumbani. Kuna sponsor nilipata na Catholic school, so akaniambia lazima niwe nikienda Catholic nijiandikishe huko ndio wafundishe huyu mtoto. Sasa venye tumekuja na mtoto, mtoto akaanza kuumwa joints. Kumpeleka hospitali akapewa madawa, wakaniambia huyo mtoto amekosa calcium kwa mwili, akapewa madawa za mwezi, akamaliza, si kuona tofauti. Tukamrudisha hosi tena, wakaniambia nipime sickle cell na arthritis. Tukampeleka Mbagathi, wakapima hizo vitu zote, ugonjwa haikupatikana. Wakaniambia kuna ugonjwa imeonekana kwa mwili, inaanza age 5 to 12, imemshika kwa hizo joints. Wakanipea madawa, nikakuja na mtoto. Mtoto nikakaa naye kama anameza hizo madawa 3 weeks, bado hakuna tofauti. Shule haendi for 2 months, haendi shule, tuko naye home na ni wa grade 6 anafanya mtihani. Sasa ndio nikasema hii sasa imeshindikana, hebu niende kwa Bishop juu kama ni ile macho alimtibu, hata hii ataweza. Kufika hapa ilikuwa on Tuesday, tukaonana na Bishop, na on Wednesday kuna mtihani ya trial walikuwa wanafaa kwenda kufanya. Bishop akaniambia chukua hii maji na chumvi, utumie maji kupika, chumvi mtoto aoge nayo siku 3, ataenda shule. Nilipata kama Monday ameenda, mwalimu akamrudisha mtoto hawezi andika juu joints zake zimechoka, hata akishika kalamu inaanguka. Wakaniambia huyu mtoto pengine anaweza kaa afanye mtihani next year. Venye nilienda na hiyo maji hiyo Tuesday, nikamwambia Brenda, enda uoge na hii maji, akaoga. Nikamuuliza kesho utaweza kuenda shule juu mnaenda kufanya mtihani? Akaniambia mama, nitaenda tu nijaribu, hata kama nimeshindwa nitaambia mwalimu aniandikie. Mtoto akaenda. Kurudi jioni nikamuuliza umekuaje shule? Akaniambia amekuwa sawa. Kutoka hiyo siku mpaka saa hizi mtoto ako salama, anaenda shule vizuri.
Amen.
Sasa hiyo Tuesday babake tukakuja naye hiyo siku, sikulala, sio juu ya mtoto, juu ya babake. Kuna kitu ilikuja ikashika tumbo ya babake hapa, akaniambia ati ni kama ni ulcers. Tukakuja hapa kwa Bishop, yeye mwenyewe kufika akaambia Bishop, mimi hii kitu ni kama naona tu ni ulcers, juu nimemeza madawa na ni imetulia. Yeye akarudi nyumbani, mimi nikabaki na mtoto hapa kwa ibada. Ibada ikaisha, tukaenda tu home. Kutoka hiyo siku mpaka leo sijai lala usiku. Anaumwa, ananiambia nimshikie hiyo tumbo kutoka saa 4 ya usiku mpaka asubuhi. Nimeshinda namshika hivi, mara naambia mtoto aruke kwa hiyo tumbo yake, asimami, akuli, akikula anatapika, akijaribu kukula kitu anatapika, tumbo inamuuma, haezi simama, haezi fanya chochote. So tukaenda kwa hospitali, akapewa madawa. Madawa zikuwezekana. Jana tukaenda hospitali ingine, wakatufukuza, wakatuambia hii itabidi aende Mbagathi ama Metropolitan juu ni minyoo zake ni kama zimeshikana, ndio maana haezi kula, haezi Hawezi enda choo kwa wiki 2. Sasa leo tumeamkia hapa kwa Bishop, nimeona tu anaruka hapo vizuri. I hope ako sawa, niko na imani amepona.
Amen. Amen. Na Mungu asifiwe sana. Kuna mambo mengine yanaweza tokea ili mtu awe na ushuhuda zaidi. Chema ni baba yangu alikufa 2012. Lakini mimi hukumbuka ushuhuda wa baba huwa namwaga machozi. 1989 na pia alikuja nyumbani. Na pia akakuja nyumbani. Hakukuwa na simu, kulikuwa na posta na telegram. Kumbe walikuwa wametumana barua ya telegram haijafika. Na pia akapita jioni nyumbani, kaingia akaomba. Akasema, mama, mimi ni mtumishi wa Mungu. Mzee wako ako hospitali na atakufa, kwenda umlete. Na pia hajulikani na mama na hatumjui. Mama alitafuta transport ile ya kukopa. Unafikiria ni pesa ngapi kukopa? Shilingi 7. Akapanda train, gari ya moshi. Kufika Eldoret, maskari waliuliza mama, kwani wewe ni mganga? Tumekuwa tunaongojea telegram upate, utapata kesho ukuje uone mzee kabla hajakufa. Mama usiku hiyo alienda kwa hospitali, wakaona baba mimi nimekuwa blaka, amejikunja. Mama aliambia madaktari, nipatie aenda akufie nyumbani. Alipofika nyumbani, nabii alimtoa mifupa mbili ya samaki kwa tumbo, na ndio vile uponyaji ulipatikana. Sasa hiyo mimi nikikumbuka tu naweza nikakuzuia kwenda hospitali kwa sababu Mungu amenifundisha. Naweza nikakuzuia kwenda hospitali maana Mungu amenifundisha ugonjwa hii sio ya hospitali. Na kuna watu mimi hutuma hospitali. Hii sasa sio ya kuomba, hii enda hospitali. Oso na mke wake, enda mtengeneze kama mkutano. Sitaogopa kusema hiyo. Enda mtengeneze kama mkutano. Mwanze kusakua hatua zile Mungu amewapitisha. Na mwende msome story ya Naomi na Ruth na nani. Mwende msome. Alitoroka njaa lakini alienda akakutana na nini? Hatuna msaada wa kulipia mtu shule, lakini tuna msaada wa mtu kupona. Nyinyi ni wasomi, mna nguvu. Wasaida mambo ilitokea kwako haijaleta ulemavu kuzuia kufanya kazi yako. Kazi yako unaweza kuwa bosi, furuta hii waya, furuta pande hii, funga hapa, funga hapa. Toa maono ya msaada. Sasa ukaenda msaada, magonjwa ikakuja. Mtoto hawezi fanya mtihani na msaada inakuja. Hiyo ni ya mtu kuvuta hivyo. Ndio nimesema kuna watu wanamezwa na hawajui wanamezwa. Kuna watu wako kwa tumbo ya shetani lakini hawajajua. Nimekuwa na mtu mmoja akaniambia, Bishop, nafasi yangu ile mimi hupatikana ni Sunday tu. Tunaweza safiri jioni Saturday, alafu Sunday tukue kwetu. Nikamwambia shame on you. Hata ubebe milioni 1 uniletee. Jumapili mbili mimi nimekosa kwa kanisa hapa. Jumapili mbili. Moja kama baba yangu amekufa. Ingine kama ma brother in law amekufa 2020. Nikakosa hapa, niko kwa kanisa mahali pengine nahubiri. Lakini nikose kwa kanisa niende kwa boma yenu. Pole sana. Hata malaika hao wameshuka kule. Na Mungu asifiwe sana. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kuna kumezwa, unaweza ukamezwa. Mrs. Oso na Oso, enda mtengeneze kama. Hata nilipigia Mrs. Oso simu. Amuuliza umepotea, akaniambia kanisa ya Catholic ya nyumbani walisema tuendeke kwa kanisa kwa sababu ya sponsor. Nilitosheka. Lakini nikaelewa sponsor hawezi akafukuza pepo iende. Oso na Mrs. Oso, mimi sina uwezo kuweka mambo kwa TV vile huyu ananiweka kwa TV. Ningelikuwa na uwezo tu wa kuweka maono ile Mungu amenifundisha kwa nyumba yenu, niiweke kwa TV muione.
Mngelibakia mkimtukuza Mungu usiku na mchana, na mungetegemea msaada wa mwanadamu, mtafute msaada kutoka kwa Mungu. Na Mungu asifiwe sana. Madhabahu yako hufuata watu, na inameza mtu na hali yake yote, inameza mtu na watoto wake wote. Yule mtoto ni breadwinner ya Oso. Believe me or not. Anapigwa vita masomo yaharibike. Mimi sikusoma kwa sababu ya macho. Baba aliwacha kununua miwani kwa sababu miwani wanataka shilingi 800, mshahara yake shilingi 600. Hata kama ni wewe utanunua. Na kuna mambo mimi huona nililaumu baba kwa sababu nilikuwa mtoto, sikujua. Nililaumu baba kwa sababu nilikuwa mtoto. Ukweli mshahara wewe unapata 600, utanunua miwani ya 800. Watu wa zamani hawakuwa na mshahara. Unaweza sikia ni mtu mkubwa lakini hakuna mshahara. Polisi ndio wameongezwa tu juzi mshahara, juzi tu na hata bado iko chini. Hata walimu, utasikia ni mwalimu, mwalimu anapata pesa ngapi? 20,000. Wakati hizo vitu zake anapata 16, 17. Kila siku aliamka anakwenda. Ndio utasikia kuna blanketi ya mwalimu, kuna tairi ya mwalimu. Ni ya mwezi mkajua. Wasende watajua. Na Mungu asifiwe sana. Hata blanketi iko ya mwalimu. Tukienda kwa soko nitakuonyesha hii ni ya mwalimu. Hii ni tube ya baskeli ya mwalimu ilikuwa ile inatoka India. Blanketi ilikuwa ni kale ukijifuruta ukitaka kufunika kichwa huku kwa mewachika. Ndio ile vitu ilijulikana ya walimu kwa sababu hawakuwa na pesa. At least sasa hivi wamepewa, wana uwezo, anaweza chukua loan hata milioni 1 ajenge kanyumba, anunue kagari. Na Mungu asifiwe sana. Sasa watu wasiweke msaada kwa siongei kwa Mrs. Oso, naongea hata kwa wengine wote. Watu wamebakia, ndio ujue umemeswa. Sasa wewe umebakia, dikoni atabarikiwa, janibariki. Siwaambie Mungu sasa, Mungu leo usipitie kwa dikoni, kuja direct kwangu, leta msaada kwangu direct. Ama sasa dikoni ukitaka, wewe umeng'ang'ana kila siku na unaona baraka zingi. Wakati mwingine ingia kwa maombi, ambia Mungu. Na Mungu kama Elizabeth yule niko na yeye, ana baraka hata kushinda yangu. Mungu achilia baraka yake ili asimame na majukumu mengine. Na Mungu akiwa mbinguni anasikia. Sasa niruhusu tu nitumie dikoni wangu huyu. Sasa dikoni naye maombi yake naomba. Huyu Elizabeth nikimwangalia tu akipata pesa huyu Elizabeth ataniwa. Afadhali atapata tu kidogo kidogo ile anapatanga na hata asipate. Ina nguvu. Na kwa sababu dikoni sasa aombe hivyo, shetani aliingia akawameza. Nasema leo hii kuna mtu anatapikwa katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Kutapikwa. Kutapikwa. Mzee Julius, unaweza ukasimama kwa kanisa useme, na Mungu labda zile baraka uliandaa kwangu ni kidogo. Mungu umenibariki na watoto na wamekuwa watu wazima. Achilia sasa baraka kwa watoto wangu ili wabadilishe maisha yangu. Inawezekana. Kamzee kamekaa, kanaitwa Yakobo, kamekaa kwa taabu, akana hata nguvu, kanatuma kina Ruben kina Benjamin, enendeni kule kule mkalete chakula. Kumbe aliye kule ni mtoto wake. Oh, baraka inaweza kosa kutokea kwako na kumbe itatokea kwa mtoto wako. Baraka inaweza kuwa haiko kwako, itatokea kwa mtoto wako. Oh, haujachelewa. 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 Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Haijalishi kuwa ni miaka mingapi umeteseka. Haijalishi kuwa ni miezi ngapi umepitia kwa kipindi kigumu. Masaa ikifika, shetani apende asipende, unatapikwa. Itategemea na imani yako.
Amen.
Vumilia, mama vumilia, siku moja utamuona Bwana.
Vumilia, hey mama vumilia, siku moja utamuona Bwana. Nikodemo watu walilala, Nikodemo anatafuta Bwana. Nikodemo, hey watu walilala, Nikodemo anatafuta Bwana. Nikodemo watu walilala, Nikodemo anatafuta Bwana. Watu walilala, Nikodemo watu walilala, Nikodemo anatafuta Bwana. Nikodemo, watu walilala, Nikodemo anatafuta Bwana. Mama moja mwenye madeni mengi, siku moja alimuona Bwana. Mama moja mwenye madeni mengi, siku moja alimuona Bwana. Vumilia mama, vumilia, siku moja utamuona Bwana. Mama vumilia, siku moja. Naomba usimame, kwa sababu kuna vile shetani amewameza katika ndoa, watu hawapatikani kwa sababu kuna vile shetani amewameza. Na Mungu asifiwe sana. Mtu akipata pesa anaona ni yake, mzee anaona pesa ni yake, bibi anaona pesa ni yake, sababu shetani amewameza. Wengine walikuwa na matumaini ya kupata kazi, leo hii hawana matumaini, sababu shetani amewameza. Lakini furaha yangu ni kwamba siku ya leo kuna mtu anaenda kutapikwa, na yule atasababisha atapikwe ni Mungu aliye mbinguni. Na Mungu si mwanadamu aseme uongo wala ajute. Iwapo amesema, lazima atalitenda. Iwapo ameahidi, lazima atatimiza. Na Mungu asifiwe sana. Sukuma mtu mwambie kuna kutapikwa. Siku ya leo kuna kutapikwa. Wakati mwingine unaweza kuwa unahangaika kwa sababu haujajielewa wewe ni nani. Yesu Kristo aliye upande wako ni mkubwa wa wakubwa, ni tajiri wa matajiri. Kulikuwa na kijana mmoja, kijana wa PPO, akatoka na gari akiwa na drive, umri haijafika, hana kitambulisho, hana driving license, hata kwa steering haonekani vizuri. Traffic wakasimamisha. Hey kijana, akakula makofi pa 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 pa, wakamweka ndani. Baba anatafuta mtoto ako wapi? Mtoto haonekani. Wale wamemshika ni polisi wadogo wadogo tu, wale traffic. Sikiliza vizuri, hii message ni yako. Unateseka kwa sababu haujajielewa wewe ni nani. Kijana akalala ndani siku ya kwanza, baba hajajua. Siku ya pili polisi wakakuja wakasema kila mtu aseme baba yake. Mbona wewe hujatolewa? Mbona wewe hujatolewa? Sasa wakaambia kijana, enda leta baba yako ndio gari ichukuliwe. Kijana akakimbia kwa mguu akaenda akaleta baba yake. Baba yake kukuja, anakuja na gari ya GK. Na Mungu asifiwe sana. Kasimamia kule, maskari hawakuona. Akapita akaenda, kaanza kukula mastori na maskari wengine wadogo wake, masharuti zinaanguka. Kijana akakamatwa, akarudishwa ndani. Na Mungu asifiwe sana. Akarudishwa ndani. Sasa yule mzee kwenda pale anataka kuona wafungwa, masharuti inaanguka. Musa, na wewe kijana wa nani? Askari anauliza, wewe kijana wa nani? Baba yangu ndio huyu. Unajua kijana alitolewa ndani akipigwa makofi. Mbona hukutuambia baba yako ako hivi? Akatolewa mbio mbio ndani.
Alilala ndani, akakaa ndani siku 3 kwa sababu hajatambua baba yake ni nani. Unafinywa na magonjwa, unafinywa na umaskini, unafinywa na ugomvi kwa sababu haujatambua baba yako.
Amen.
Amen. Yohana anasema siku ile mtatambua Yesu anakaa ndani yenu, nanyi mko ndani ya Yesu, kuna mahali mtakwenda. Amen. Tunateseka kwa sababu hatujatambua. Na Mungu asifiwe sana. Yaani Julius, wewe umetembea na tajiri na gari yake iko na fridge. Kuna soda baridi, kuna soda moto, kuna avocado, kuna mango, kuna kila kitu, mpaka mchele iko ndani na tunyama ndani. Na wewe unafunga unameza mate tu njaa. Njaa. Hujamwambia mimi nasikia njaa. Wacha hata gari iko na hiyo vitu. Ako na uwezo wa kukupeleka kwa hoteli na kuambia kule kile unataka, na ni rafiki yako. Wewe unakufa kwa sababu haujaelewa uko na nani. Yohana 14 mstari wa 20. Watu wanamezwa kwa sababu hawajajua ni nani yako upande wao.
Kitabu chake cha Yohana
14 inasemaje?
14 mstari wake wa 20. Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa
Siku ile nyinyi mtatambua ya kuwa
mimi ni ndani ya Baba yangu,
mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu.
Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu.
Na Mungu asifiwe sana. Ina maana ya kwamba kuna kitu hatujatambua. Siku ile tutatambua, ndio vile tutatapikwa. Yesu ako ndani ya Mungu, nasi tuko ndani mwa Yesu, na Yesu ako ndani mwetu. Watu hawajatambua hiyo. Siku ile utatambua ndio vile utatapikwa. Na Mungu asifiwe sana. Siku ile utatambua ndio ile utatapikwa. Na siku ya leo kuna watu wamechaguliwa watapikwe. Kupatikana na mtu atambue aliye upande wake. Na Mungu asifiwe sana. Kuna watu hawajatambua wao ni nani. Maneno ya kinywa chako yana nguvu ya kusema lile unataka na utafanyiwa. Kaeni ndani yangu na maneno yangu yakae ndani mwenu. Ombeni lolote mtakalo, mtafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Siri ndio hiyo. Kaa ndani mwa Yesu na maneno ya Yesu yakae ndani mwako. Chochote kile ambacho utakachoomba utafanyiwa na Baba aliye mbinguni. Na Mungu asifiwe sana. Si kuna watu jilazimisha hapa mpaka wanatapika. Wana hiyo ujuzi. Na Mungu asifiwe sana. Kwani ukipata mtu amekunywa maji tumbo imefura, alikuwa anajua. Hakuna vile unaweza saidia atapike. Unasaidia wengine mayai, wengine unaweza lazimisha uweke mkono yako mpaka iende ifike huku na ukitoa anatapika. Wengine wanachukuanga ile lozari. Matongolo. Sisi tunaitanga matongolo. Kitu kama necklace. Lakini wachana hii yenu mnaweka kwa shingo hii, kuna ile ya Catholic ile meza na umeshika huko. Sasa ana meza ikienda ifika hapo na fruta. Natoa. Na wengine sasa unapata unapiga kofi hapa. Alimesa nyama ikakwama hapo unapiga kofi wapi? Nyunguma ama kofi. Du! Na inatoa yote. Na Mungu asifiwe sana. Lakini ya Mungu haiko hivyo. Mungu atachafua tu. Mungu atafuruka tu. Anafuruka tu. Anafuruka tu. Anafuruka tu. Amen. Sana. Ilikuwa nayo lakini Mungu akashikilia. Akae tu ndani ya tumbo ya samaki akiwa ako hai. Alafu mwishowe atapikwe. Haleluya. Sikia. Shetani amekufunga hata kupata pesa haupati. Shetani amekufunga hata kuelewana na watu hauelewani nao.
Mpaka network imepotea. Kitembea unajiongelesha tu peke yako. Kifika usiku wakati watu wamelala, wewe uko kwa kupanga mipango ukipangua. Una habari shetani ana uwezo wa kukuua. Na kwa nini hajakuua? Mungu amekuwekea ulinzi. Anataka utubu ukiwa kwa tumbo ya shetani. Na Mungu huyo akuje asababishe shetani akutapike. Siku ile tutajua Mungu anakaa ndani mwa Yesu. Yesu anakaa ndani mwako na wewe unakaa ndani mwa Yesu. Na kuhakikishia kuna mahali unaenda, maana ni kutapikwa, utatapikwa. Halo? Yona ndio Mungu amtume. Si kulikuwa na watu wengi? Mbona Mungu angetuma watu wengine? Yona alikuwa na ushirika na Mungu. Haleluya. Yona alikuwa na ushirika na nani? Na Mungu. Na ndio Mungu akaona amtumikia Yona. Naye Yona akajiangalia kama mwanadamu, akakosa kujielewa yeye ni nani. Hakujiamini. Yona hakujiamini. Akasema kule ninaambiwa niende. Kuna watu vichwa ngumu. Kuna watu viburi. Hata ukihubiri watakutusi, watakuchinja. Mimi siendi. Na Mungu asifiwe sana. Sikiliza vizuri. Kila kilisababisha Yona amezwe, alikataa. Wacha leo uwe rafiki yangu. Na Mungu asifiwe sana. Yona akamezwa. Na kile kilisababisha Yona atapikwe, Yona alitubu akiwa kwa tumbo ya samaki. Yona alitubu kweli, akasema munitupe baharini, meli yenu ipate kuendelea, badala yenu kuzama majini. Yona alitubu, alianza kujiandaa. Na Mungu asifiwe sana. Baba, Yona akiingia kwa biashara yako, hata usukume haitaenda. Hata usukume haitaenda. Mpaka ile siku utapiga kura. Na Mungu asifiwe sana. Na Yona aliingia namna gani? Napenda sana kutumia dikoni kwa sababu ni mhubiri. Na Mungu asifiwe sana. Akikasirika atakuwa hajakomaa. Na Mungu asifiwe sana. Na akikasirika itakuwa ile mambo ninaongea iko kwake. Sasa yeye instead ya surrender ananiona kama mwanadamu. Na Mungu asifiwe sana. Sasa Yona akiingia, Yona aliingiaje kwako? Yona alipoingia kwako kuna vile wewe uliwasa na ukawasa vibaya na jamii yako. Sasa Yona akaingia akafunga. Sasa hata ukajaribu kusukuma, ni kama unasukuma ile gari umeweka handbrake. Haiwezi enda. Na Mungu asifiwe sana. Anasukuma ile gari ameweka nini? Sasa mpaka urudi nasema kwa drama, kwa ground, kwa drawing board. Urudi pale uende ukae, uangalie Yona ni nani. Wewe ndio Yona, ama Elizabeth ndio Yona. Na mtu akubali atapikwe. Na Mungu asifiwe sana. Sio sasa kumezwa. Mambo inazunguka hivi kwa sababu tayari wamemezwa. Na Mungu asifiwe sana. Na kile kilisababisha wamezwe katikati, labda ni kama mtoto ama baba ama mama. Alikuwa nani? Yona. Sasa imesababishwa wanazunguka tu na wanazama tu na wanaona wako kwa hatari. Niko kwa matope gani? Niliangukia wapi? Haleluya. Naye samaki anakimbia usiku na mchana. Yaani ndiko ukasuluhisha hii imetokea. Ukasuluhisha hii imetokea mpaka unashindwa. Hii matatizo inawasiliananga na pesa. Wakati nimepata pesa papo imefika. Tatizo si pesa, tatizo si matatizo. Kuna mtu amemezwa, kuna mtu amemezwa. Nasema mtu atapikwe, mtu akitapikwa baraka itapatikana, mtu akitapika amani itapatikana, mtu akitapikwa pesa zitapatikana.
Tu. Mnaweza mkazunguka tu, kwa sababu kuna mtu amemezwa. Mtu umezwa namna gani? Namuona Musa na wana wa Israeli. Safari ile wangelienda kwa siku 11, wanakwenda miaka 40. Hey, sikia vile mtu umezwa. Katika safari yao ikawa ngumu, wakaanza kunung'unika. Afadhali hata kule tulikuwa, afadhali hata kule kwa pasta wetu, dakika 10 ibada na kuanga imeisha, hakuna kusimama na hakuna kukaa. Oh, wakaanza kuwaza nyuma, tulikuwa tunakula na tunakunywa. Mungu akasikia akiwa mbinguni, oh, wamenung'unika juu yangu na juu ya Musa, akawaachilia nyoka wa moto. Nyoka wa moto akaanza kuwauma. Kuna uwezekano mnaumwa na nyoka kwa sababu mlinung'unika. Kuna uwezekano mnapitia matatizo kwa sababu mlinung'unika. Unajua walipiga kura. Walipiga kura. Kila mtu anajiangalia mpaka wakapata ile dhambi wametenda, wamenung'unika mbele ya nani? Ya Mungu. Sasa na Musa, wakarudi kwa Musa. Naye Musa akasema, oh, Mungu wamekubali wametenda dhambi. Naye Mungu akamwambia, ndio ishara ionekane wamesurrender, enda tengeneza nyoka ya shaba, sitawasamea wote. Enda tengeneza nyoka ya shaba, weka pale jangwani, na kila mtu ambaye ameumwa na nyoka akitazama pale atapona. Oh, nasema mtu atazame pale apone. Hata kama uliumwa na nyoka, nasema utapona. Na si nyoka tu, walikuwa ni nyoka wa moto. Hata ukatafuta msapa kuonyesha nyoka wa moto hajawahi ona. Mambo ya Mungu ni mambo ya ajabu. Haikuwa nyoka tu, nyoka na ni nyoka ya moto. Sijui utaitorokea wapi. Kianza mbio inaakisa moto kule nyuma, unarudi nyuma, mbele, unarudi nyuma, ukirudi nyuma imesimama imepanua mdomo. Sasa hapo mpaka usurrender tu ikuume. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Sasa ndio ujue umepona ni wewe hujajua. Wakati ule watu walikuwa wanaenda jangwani, wananyenyekea jangwani, wanaangalia nyoka ya shaba. Lakini ukisoma Yohana 3 mstari wa 14 mpaka 15 inasema kama vile Musa alivyoinua nyoka pale jangwani, hivyo hivyo mwana wa Adamu anaenda kuinulia, ili kila mtu atakayemwamini aokolewe. Amen. Naomba kupatikana na mtu ambaye ataamini Yesu Kristo, yule ambaye ataamini Yesu ni mwana wa Mungu, siku ya leo aokolewe, siku ya leo afunguliwe, siku ya leo atapikwe. Simama kwa miguu zako, sema ya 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 ya. Nakubali Yesu ni mwana wa Mungu. Nakubali Yesu ni mwana wa Mungu. Nakubali Yesu ni mwana wa Mungu. Miaka nyingi nimemezwa.
Miaka mingi.
Sema miaka nyingi nimemezwa.
Miaka mingi
Miaka nyingi nimemezwa.
Miaka mingi.
Watoto wangu wamemezwa. Ndoa yangu imemezwa. Biashara yangu imemezwa. Kazi yangu imemezwa. Naomba kutapikwa. Naomba nitapikwe. Mungu nisaidie. Kutapikwa. Atakaye kusaidia ni Mungu. Kuna mitume hapa lakini wamemezwa. Kuna wainjilisti hapa wamemezwa. Kuna wafanyabiashara hapa wamemezwa. Kuna harusi ziko hapa lakini zimemezwa. Siku ya leo nasema zitapikwe. Zitapikwe. Tengeneza kama mkutano. Angalia kwa jamii vile mlizaliwa. Mlipendana upendo wa Yesu Kristo. Lakini shetani alimeza ile upendo, mkiangalia na mnaonana ni kama nyinyi ni maadui. Hata ulipoanza safari ya ndoa, ulipoanza safari ya maisha, uliona umefika. Lakini shetani aliingia akameza. Akameza utajiri, akameza ndoa. Nasema kuna kutapikwa. Mwenye aliye na imani afungue tu moyo wake. Ambia Mungu, nimekuja. Nimekuja Baba unipokee. Nimekuja Baba Nimekuja Baba unifungue. Uniondolee matatizo iliyo mbele yangu. Uniondolee mahangaiko iliyo mbele yangu. Oh, ni Simba wa Yuda anaweza mambo yote. Oh, hakuna Mungu aliye kama yeye. Akisema amesema. Hakuna Mungu kama wewe. Kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna ni Mungu kama wewe, hakuna mwenye nguvu kama wewe. Twasema kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Sema kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Damu. Inua tu mikono yako juu sasa, ita damu ya Yesu. Isababishwe litapikwe. Imba damu isana hiyo damu yatosha damu ya Yesu, damu ya Yesu, sema na damu ya Haleluya, damu ya Yesu, damu ya Yesu, sana hiyo damu yatosha. Itisha damu ya Yesu. Ukiwa unainua mikono yako juu hivyo, itisha damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikufunike. Damu ya Yesu ikufunike. Damu ya Yesu ikufunike. Damu ya Yesu ikufunike. Itisha damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikufunike. Damu ya Yesu ikufunike. Damu ya Yesu ikufunike. Fungua tu kinywa chako. Ambia Mungu, ndoa yangu imemezwa. Watoto wangu wamemezwa. Kazi yangu imemezwa. Naomba kutapikwa. Imani yangu imemezwa. Naomba kutapikwa. Fungua tu kinywa chako. By power. Fungua kinywa chako. Fungua tu kinywa chako. Fungua kinywa chako. Oh. Fungua kinywa chako. Fungua tu kinywa chako. Fungua tu kinywa chako. Fungua tu kinywa chako. Mwambie Jehova nimemezwa. Jehova nimemezwa. Naomba kutapikwa. Naomba nitapikwe. Oh, fungua kinywa chako. Fungua tu kinywa chako. Mwambie nimemezwa. Naomba kutapikwa. Kata kata minyororo zote za shetani. Kata kata. Oh. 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 Vuruga hiyo tumbo ya shetani. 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 Shetani aliyekumeza, anza kukoroga koroga hiyo tumbo. Koroga hiyo tumbo ya shetani. Koroga. Koroga yote. Koroga yote. Koroga hiyo tumbo ya shetani. Koroga hiyo tumbo ya shetani mpaka kutapike. Sumbua yeye. Koroga yeye. Koroga, koroga hiyo tumbo ya shetani. Koroga hiyo tumbo ya shetani. Koroga yote. Koroga yote. Koroga, koroga hiyo tumbo ya shetani. Kuna mtu anatapikwa. Utatapikwa. Utatapikwa. Koroga. Koroga yote. Koroga yote. Koroga, vuruga, vuruga, vuruga kwa jina la Yesu. Vuruga kwa jina la Yesu. Vuruga hiyo matumbo ya shetani. Ah! Shetani akose amani.
Utatapikwa, utatapikwa. Kuna mtu anatapikwa, kuna mtu anatapikwa, kuna mtu anatapikwa, kuna mtu anatapikwa. Vuruga, vuruga hiyo matumbo ya shetani, vuruga hiyo matumbo ya shetani. Angaisha yeye, angaisha yeye, angaisha yeye, angaisha yeye, angaisha huyo shetani. Kata kata kwa hiyo tumbo yake, ili wewe uondoke, ili wewe ufunguliwe. Kata hiyo matumbo, kata hiyo matumbo, kata hiyo matumbo ya shetani. Oh, kata, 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 kata yote, kata yote, kata yote, kata yote, hiyo matumbo ya shetani, kata, kata yote, hiyo matumbo ya shetani, kata, kata yote, hiyo matumbo ya shetani, vuruga yote, vuruga yote, vuruga, vuruga yote, vuruga yote, vuruga yote, vuruga yote. Unatapikwa, vuruga hiyo matumbo ya shetani, vuruga yote, vuruga, vuruga yote, kata, kata yote hiyo matumbo ya shetani, kata, kata yote, kata yote, kata yote hiyo matumbo ya shetani, kata yote hiyo matumbo ya shetani, vuruga yote, vuruga yote, vuruga yote inaondoka, chapa yote, chapa yote inakwenda, chapa yote inakwenda, chapa yote, chapa hiyo matumbo ya shetani, hiyo matumbo ya shetani, kanyaga, kanyaga utoke ndani, kanyaga, kanyaga utoke ndani, vuruga, vuruga hiyo roho ya shetani, vuruga, vuruga yote, vuruga yote, vuruga yote, vuruga yote, hiyo matumbo ya shetani, vuruga yote, vuruga yote, hiyo matumbo ya shetani, vuruga yote, vuruga yote, vuruga yote, vuruga yote. Oh, by power, kwa jina la Yesu, unatoka kwa tumbo, unatoka kwa tumbo ya shetani, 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 unatoka kwa tumbo ya shetani. Vuruga yote, vuruga yote iondoke, vuruga yote, vuruga yote iondoke, vuruga yote iondoke. By power, natuma moto, nakusaidia, nakusaidia, navuruga yote, navuruga yote, navuruga yote, nakusaidia, nakusaidia, nakusaidia. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Imekamatwa, imekamatwa yote, imekamatwa yote. Vuruga, vuruga hiyo matumbo, vuruga hiyo matumbo ya shetani, hiyo roho ya kujiua, hiyo roho ya kujiua. Oh, hiyo roho ya kujiua, hiyo roho ya kujiua, hiyo roho ya kujiua, hiyo roho ya kujiua, hiyo roho ya kujiua. By power. La, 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 la. Kamata, chapa, chapa, chapa yote, chapa yote, chapa yote, chapa yote, vuruga, vuruga yote, vuruga yote inakwenda, vuruga yote inakwenda, vuruga yote inakwenda, vuruga yote inakwenda, chapa yote, chapa yote, hiyo majini ya bahari, majini ya bahari, roho ya divorce, roho ya kujiua, vuruga, vuruga yote, kata, kata yote, kanyaga hiyo matumbo, alalalalalalala, kamata yote, kanyaga yote, kanyaga yote, kanyaga yote, kanyaga yote, kanyaga yote, by power, by power. Mahangaiko ya ulimwengu yote, umemezwa, unatapikwa, vuruga, vuruga yote, vuruga yote, vuruga yote, vuruga yote, vuruga yote, iondoke. Oh, vuruga hiyo matumbo ya shetani, vuruga hiyo matumbo ya shetani, vuruga hiyo matumbo ya shetani, vuruga yote. Shetani akose amani, akutapike, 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 unatapikwa. Kanyaga, kanyaga hiyo matumbo ya shetani, kanyaga yote hiyo matumbo ya shetani, kanyaga yote hiyo matumbo ya shetani, kanyaga yote, kanyaga, kanyaga hiyo matumbo ya shetani. Oh, kuna kutapikwa, unatapikwa, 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 unatapikwa. By power, by power, by power. Natuma moto, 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 tuma moto, tuma moto, tuma moto. Kamata yote, kamata yote, kamata yote. Imekamatwa, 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 imekamatwa. Unajua, unajua, tuma hiyo moto. Fire, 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 fire. Oh. Kwa tumbo ya samaki unatoka.
Kwa tumbo ya shetani unatoka, kwa tumbo ya shetani unatoka, kwa tumbo ya shetani unatoka. Na vuruga yote, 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 vuruga, vuruga yote, vuruga yote, vuruga yote, vuruga yote, vuruga yote. Na vuruga yote, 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 na vuruga yote. Hiyo mauti, roho ya mauti, na vuruga yote by power, na vuruga yote by power, na vuruga yote, na vuruga yote, na vuruga yote, vuruga, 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 itoke, itoke kwa tumbo ya unatapikwa, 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 unatapikwa. Navuruga yote, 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 vuruga, vuruga yote, vuruga yote, vuruga yote, vuruga yote, vuruga yote. Moto ndio huo, moto ndio huo, moto ndio huo, moto ndio huo. Kuna kutapikwa, kuna kutapikwa, kuna kutapikwa, kuna kutapikwa. Pigeni nduru kubwa, piga nduru kubwa, mko mateka katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Vuruga yote kule nyuma, leta pande hii. Wow! Katika jina la Yesu naitisha moto, naitisha moto, naitisha moto. Pepo ichomeke, chini ichomeke. Moto ndio huo, moto ndio huo, moto ndio huo, moto ndio huo, moto unachoma, moto ndio hiyo, moto ndio hiyo, moto ndio hiyo, hiyo ndio ya divorce. Moto inachoma, moto inachoma, moto inachoma. Chomeka, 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 chomeka. Piga nduru kubwa, piga nduru kubwa, mko mateka. Piga nduru kubwa, mko mateka. Piga nduru kubwa, mko mateka. Falme zote za shetani, madhabahu yote ya shetani, nguvu za mizimu, shetani wewe, tumekukamata na madhabahu yako, tunakung'oa, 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 tunakung'oa. Tunatangaza ukombozi. Waliofungwa wamekwisha kufunguliwa. Na kila mmoja aseme amen. Simama katika jina la Yesu. Umewekwa huru. Chapa hiyo miguu. Chapa hii miguu yake. Chapa. Aha. By order. Sikia, katika jina la Yesu. Pepo, una masikio na unasikia.
Yes.
Piga nduru kubwa. Funga mizigo, funga mizigo yote, funga mizigo yote. Ninakung'oa katika jina la Yesu. Umefunguliwa. Simama. Wacha kusimamisha yeye. Wacha kusimamisha yeye. Mnaangalia ni wapi tunasimamisha.
Sema asante Yesu kuniponya. Umeniweka huru. Nitaishi, sitakufa. Nitatangaza kazi ya Bwana. Unaitwa nani? Wesonga, habari yako? Wesonga, umetoka wapi? Kiwa iko namna gani Wesonga? Eh? Unatamani? Nyamaza huko. Nyamaza huko. Unatamani? Eh? Mwisho umetamani kujiua lini? Yes. Mwisho umetamani kujiua lini?
Last week.
Last week. Nini nakukula? Mzee ako wapi? Katikati yako na mzee kuna shida gani? Eh? Mnakosania nini? Haujui kile mnakosania. Yes. Muuaji. Roho ya uuaji nimeikamata chini. Madhabahu yote iliyojengwa. Wow, uko mateka. Uko mateka. Funga mizigo yako yote. Funga mizigo. Funga mizigo. Tunakung'oa katika jina la Yesu Kristo. Ongea. Nimekukamata. Mko wangapi? Wangapi? Mko wangapi? Wangapi? Utaongea? Hauongei? Pepo kiburi. Nimekutambua. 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 Muuaji wewe. Nimekutambua. Muuaji wewe. Nimekutambua. Madhabahu yako ninaibomoa. Ninaing'oa katika jina la Yesu Kristo. Wewe songa, simama. Waachilia yeye. Hapo mahali unajificha, weka moto huko. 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 Hiyo ni roho ya nyoka. Toka. Hiyo ni roho ya nyoka. Jifiche kabisa huko. Jifiche huko kabisa. Jifiche, mtu anipe moto. Oh, jifiche huko. Jifiche huko. Jifiche huko. Haya, huko mahali umejificha, sikia. Sikia hiyo maneno. Sikia hiyo maneno huko. Sikia hiyo maneno huko. Sikia hiyo maneno huko. Ya, jifiche, jifiche kabisa.
Kila wakati nakuja huko mnanichoma choma.
Yes. Yes. Sikia ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Aha. Wewe ndio nani?
Huyu tulimaliza.
Mbona unaenda ukirudi? Mbona unaenda ukirudi?
Tunakuwa tunarudisha.
Mnarudishwa.
Ai, watu
Mnarudishwa na nani? Haya, nimeweka nguvu kwa miguu yake. Simama. Simamisha yeye. Nimeweka nguvu kwa miguu yake. Simamisha yeye. Simamisha yeye. Simamisha yeye. Fungua yeye leso. Fungua yeye leso. Haya, nyorosha hiyo miguu akae hivyo vile anataka. Wacha akae tu sasa. Yes. Haya, sasa.
Ai, unanichoma kila wakati, uko na nini?
Niko na nini?
Uko na nini wewe?
Wewe unasikia niko na nini?
Umetumwa.
Umetumwa na nani?
Unatumwa na nani wewe? Unanisumbua kila wakati. Sasa nifanye kazi zangu.
Haya, fanya sasa tuone. Fanya tuone.
Mara ngapi nakukatazanga wewe?
Fanya tuone.
Achana na msichana huyu. Huyu hawezi pata ndoa.
Ehe.
Hawezi endelea na kimaisha.
Sikia.
Siwezi.
Hautaki kusikia.
Huyu tulikataa, huyu hataendelea. Mtu akimwona anaona ni msichana mzuri, lakini tuliharibu.
Mliharibu wapi?
Hata pata hata chochote, hata pata pesa imsaidie tu huyu.
Mna uhakika?
Tulifunga funga.
Mlifunga nini?
Naona hapa.
Mkafunga nini?
Hapa.
Mlifunga nini? Mlifunga aje?
Tulifunga hata watoto.
Hata sasa mtoto hatamsaidia.
Mlifunga aje? Hebu tuonyeshe vile mlifunga.
Pesa hapa tuliweka hapa, unaona hapa kwa hii shimo hii. Hii.
Nini kwa shimo hapa?
Kila kitu yake hata.
Hapa usitaje. Hilo nataka kutaja hiyo usitaje.
Hizi miguu tulitengeneza hata asivae nguo mfupi, avae nguo mrefu mrefu, miguu zake tuliroga.
Mliroga zikakuaje?
Zifure kila wakati.
Inafura. Yes, akivaa nguo fupi kuna nini?
Sionekane. Naona kama mshosho.
Asionekane. Anaonekana mshosho. Mlifunga akiwa na miaka ngapi?
Akiwa tu mdogo.
Akiwa mdogo. Na miaka ngapi?
Hata masomo tulifunga.
Hata masomo mlifunga.
Hata hapana kitu.
Mkafunga na nini nyingine?
Mambo yote hata kwa familia yao.
Kama mko na uhakika mtamweza, simameni. Hebu simameni. Kama mtamweza simameni. Simama. Kama mtamweza simama. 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 Simsimame, mtamweza. Simama. Simama kama mtaweza.
Wewe ni kitu ndogo kwetu.
Simama kama mtaweza. Simama kama mtaweza.
Kama mara zero mtu lakini kirenda kiaje. Aya kwanza aje.
Simsimame. Simsimame. Mtakwenda katika jina la Yesu.
Umetumwa na nini wewe?
Choma yote. Mtu aseme fire. Mtu aseme fire. Mtu aseme fire. Moto ndio huo. Moto ndio huo. Moto ndio huo. Chukua mizigo yote. Chukua mizigo yote.
Sichukui.
Au chukui.
Leo ndio hamtaweza leo sasa.
Leo ndio tutaweza.
Leo nilitengeneza yote.
Ulitengeneza yote.
Hey.
Umekufa ama uko hai?
Wengine tumekufa, wengine tunaweza kunikalia wewe.
Wengine?
Unajua vitu zangu ziko hapo.
Ziko wapi?
Utakunisumbua.
Ziko wapi? Hebu angalia, angalia tuone. Fungua macho. Fungua macho. Mtu aseme damu ya Yesu. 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 Pepo choma. Choma. Majini choma. Nyoka choma. Nyoka choma. Choma. Tunang'oa falme za shetani zote katika jina la Yesu Kristo. Mazingaombwe, uganga, uchawi, mapepo ya kutuma na kujituma, maroho zilizokufa na zilizo hai, tunazing'oa katika jina la Yesu Kristo. Umefunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Simama.
Amen.
Pepo imebakia, pepo ile inaitwa bubu. Bubu ina masikio na haisikii. Aliyebakia, tumeelewa udhaifu wako, lakini tunakuamrisha uende katika jina la Yesu Kristo. Majini, uchawi, nyoka tunaing'oa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hamna ushirika na maisha yake. Ingine maambukia huko. Mnajuana? Mnajuana na huyu? Mnajuana? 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 Mnajuana na huyu? Hamjuani? Mnatoka sehemu moja? Hamtoki sehemu moja? Hamtoki sehemu moja? Basi shikaneni mikono na yeye muende. Shikaneni mikono muende na yeye. Beti sasa iko huko. Sasa huko. Unasikia? Sikia yako. Sikia yako. Hiyo yako ya nyoka. Ya nyoka. Ya nyoka. Ya nyoka. Ya nyoka. Wachilie, wachilie tuone. Wachilie tuone. Ndio tunakuacha. Unajuana na huyu jirani yako? Huyu jirani yako mnajuana? Mnajuana na huyu jirani yako? Mnajuana yeye? Hamjuani? Hamjuani? Wewe ni wa nyoka. Na yeye ni wa?
Mimi ni mkubwa, nimetumia manyoka.
Wewe ni mkubwa.
Mwenishikale.
Na wewe?
Mimi jirani yao.
Wewe ni jirani. Haya, ambie jirani twende.
Mdogo wa babake.
Ni mdogo wako.
Mdogo wa babu yake. Brother yake, bibi yake.
Brother yake.
Ndiye amenishika. Nimemkamata. Niache.
Moto umewaka leo. Moto ni kazi ya Bwana. Moto umewaka leo. Tuimbe haleluya. Moto umewaka. Kweli mapepo yachomeke. Moto umewaka. Kweli laana ziondoke. Moto umewaka. Kweli wachawi wameshinda. Moto umewaka. Sema moto umewaka leo. Moto ni kazi ya Bwana. Moto umewaka leo. Tuimbe haleluya. Moto umewaka. Kweli mapepo yatoroke. Moto umewaka. Kweli wagonjwa wanapona. Moto umewaka. Sema moto umewaka leo. Moto ni kazi ya Bwana. Moto umewaka. Kweli majini yatoroka. Moto umewaka. Kweli majini yameshindwa. Moto umewaka. Sema moto umewaka leo. Moto ni kazi ya Bwana. Moto umewaka leo. Tuimbe haleluya. Moto umewaka. Tunanyamazisha nguvu zote za waganga na wachawi. Tunanyamazisha kila aina ya madhabahu. Laana zote za nyoka, laana zote za nyoka, laana zote za nyoka, mapepo yote ya kujiua, roho ya umasikini, tunang'oa, ng'oa, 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 ng'oa. Majini ya bahari, majini ya waganga na wachawi, mazinga umbwa yote, roho za umasikini, roho za uchawi, roho za majini, tunazing'oa, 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 tunazing'oa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika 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 jina la Yesu Kristo. 1, 2, 3. Piga nduru kwenda. Kubwa. Kubwa. Leo hatutakuweza.
Mimi ni mkubwa sana.
Wewe ni mkubwa sana. Leo hatukuwezi. Piga mtu kama hatutakuweza. Piga mtu. Piga mtu kama hatutakuweza. Mapepo ina vituko. Unasikia nasema leo hamtaniweza. Ni mkubwa sana, amekuja na ukubwa. Na hapo ndio nilisema shetani anaweza kukuelewa. Maana nakuona. Unasikia kwa nini anasema leo hamtaniweza? Kila mara huwa tunasema pepo toka na toka anaenda. Sasa leo amekuja amejiami na amekuja na vitisho. Unajua sasa hiyo ni vitisho baridi. Na Mungu asifiwe sana. Sasa Pastor Johnston ukasikia imesema leo hatutaweza. Alafu na surrender inasema kumbe nilikuwa namtisha na nimemshinda. Na Mungu asifiwe sana. But sasa una interview kama hatutakuweza simama. Na akisimama unaambia Mungu chapa miguu na inachapa miguu inarudi chini. Mimi najua tunaweza ng'ang'ana hata mpaka jioni, lakini mwisho pale itaenda. Na Mungu asifiwe sana. Na Mungu asifiwe sana. Kung'ang'ana haimaanishi kuwa tumeshindwa. Soma story ya Musa na Farao. Mungu anataka ishara na miujiza zionekane. Na pia anataka mapepo itoe siri yote. Hii ni kitu kidogo sana. Zote hizi ni kitu kidogo. Sasa kama tunakuwezanga leo ulikuja na nini ndio hatutakuweza? Tuambie umekuja na nini? Umenyamaza. Umekuja na nini na silaha gani?
Jana nguvu kubwa, niliongezwa nguvu siku ya leo.
Eh?
Niliongezwa nguvu.
Uliongezwa nguvu.
Nilienda nikaongeza nguvu.
Ulienda ukaongeza nguvu wapi?
Niacheni katika bahari ni. Niacheni. Acha kunishika.
Kula hiyo moto. Kula hiyo moto. Unakwenda ama ukwendi? Unakwenda ama ukwendi?
Siendi. Hadi nikonga hata siendi.
Hata nikugonga hiyo uendi. Nipe hiyo maji. Nipe hiyo maji.
Siendi. Siendi. Acha kunikalia tumbo.
Wewe uende. Wewe uende. Yeah. Sikia hiyo. Unaenda ama uendi?
Siendi.
Unaenda ama uendi?
Siendi.
Mkubwa gani wewe?
Mimi ni mkubwa wa mabahari.
Mkubwa wa mabahari. Na si Wakubwa wa mbingu yote. Mpaka baharini sisi ni wakubwa. Oh! Achilia hiyo moto. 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 1, 2, 3, tunang'oa yote katika
jina la Yesu Kristo.
Mtakatifu wa takatifu, wewe ni Mungu.
Bwana,
Nanyamazisha nguvu za giza, mapepo yote, uganga, uchawi, majini, nyoka yote, tunateka nyara, tunasambaratisha katika
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Laana zote ng'oa, mapepo ng'oa, mapepo ng'oa, mapepo ng'oa. Laana za kina shangazi, laana za kina shangazi, laana za kina shangazi, roho ya uharibifu, roho ya majini, roho ya uchawi, naing'oa, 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 naing'oa katika katika katika.
Jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo.
Sema asante Yesu kuniponya.
Amen.
Simama. Baba, katika jina la mwanao, kwa uwezo wako na ushirika wa Roho Mtakatifu, msichana huyu namjua, namtambua, mrejeshee ufahamu, wewe ni Mungu. Msingire na ukuta wa moto, majini yote ng'oa, falme za shetani ng'oa, laana za kina shosho ng'oa, laana za kina andi ng'oa. Asante kwa kumweka huru, na kila mmoja aseme amen. Sema asante Yesu kuniponya.
Yesu kuniponya.
Mbona umesema hatutakuweza?
Kuna jirani.
Hapo umetuambia hatutakuweza. Kwani ulikuja vita kupigana na sisi? Eh? Ni wewe kweli umesema hiyo? Eh? Ukasema hata mnipiga aje sitaenda. Ni nani amekuwa anaongea? Ni wewe? Umepigwa? Kuna mtu amekupiga? Kuna mtu amekupiga? Kuna mtu amekufinya tumbo? Asante Yesu. Amen. Patia Yesu aleta makofi mazuri. Umefunguliwa. Sema umewekwa huru.
Zake akifunga
Anasema?
anatoa vitu zake akifunga na anazitoa upande, anazitoa akizifunga hapo.
Anafungana. Anafunga tusimuweze. Unajua hata sisi tulikuwa tunatoka tunaenda tunatembea tembea. Alafu sasa wakora wakora wametuambia ndio mama asikuchape, funga vidole hivi. Funga, funga kabisa. Mama hata kuchapa. Alafu tunafunga vidole hivi. Tunaenda. Mama anaongea ndio tumefunga vidole. Na yenyewe maombi yenyewe ilikuwa inafanya kazi saa zingine. Na saa zingine hiyo maombi kabla umechapwa kuchapwa. Sasa wacha jaribu kufunga. Ni kufungua ama nafunga?
Anatoa mahali zimeshikwa.
Aya, toa yote. Ile uliweka toa. Tunajua umesarenda. Sasa toa yote. Toa. Oh, anatoa akiweka. Msione. Imebakisha ngapi? Toa hata ya tumbo. Toa hata ya tumbo. Uliweka uchawi kwa mguu. Yeah? Kwa mguu. Na wapi kwa kiuno? Kuna mwimbaji alisema tuimbe tukisema kichwa kiuno, kichwa kiuno. Ai, chama nilipamba wewe. Kichwa kiuno, kichwa kiuno. Asubuhi inafika tunaona ni kama ai wametuibia leo masaa. Kumbe hawajatuibia. Na ngoja huyo amalize kazi yake. Akimaliza tu basi afunge mizigo akwende. Umemaliza? Shetani funga virago uende. Shetani funga virago uende. Uende. Shetani funga virago uende. Uende kwa jina la Yesu. Kweli shetani funga virago uende. Shetani funga virago uende. Uende. Shetani funga virago uende. Uende kwa jina la Yesu. Ulifunga hivyo? Ulifunga hivyo? Umemaliza kufunga? Umemaliza? Eh? Funga yote kabisa. Vita tupiganangi sisi, ni Mungu anatupigania. Sasa wewe funga, ukishamaliza kufunga tutakuonyesha next step tutafanya nini. Hivyo ndio vile wachawi hufunga watu.
Wanachukua mchanga ya miguu, wanachukua michanga ya miguu, wanachukua pesa, alafu wanafunga. Bila wanafunga tu hivyo ndio vile wachawi hufunga. Na wakifunga wanaamini kitao wanafungwa kabisa, kitao hatafanikiwa. Umemaliza kufunga? Umemaliza? Umemaliza? Sasa bila ulifunga hivyo, katika jina la Yesu tunakuapisha, fungua. Bila ulifunga, fungua.
Yes. Jina la Yesu.
Bila ulifunga, fungua.
Kwa jina la Yesu.
Fungua. Mara ya kwanza fungua.
Kwa jina.
Mara ya pili fungua. Mara ya tatu fungua. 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 Fungua yeye. Fungua yeye. Fungua yeye. Upanga ndio huo. Ninakukata pa. Mara ya pili nakata. Mara ya tatu nakata. Kufia hapo. Kufia hapo, hakuna mamlaka tena. Katika jina la Yesu. Wamemfungua na hawana mamlaka tena katika jina la Yesu. Baba, katika jina la mwanao ulijaa neema na rehema, kaumba mbingu, nchi na hata vyote vilivyomo.
Bwana. Yes. Jehova.
Dada huyu mikononi mwako, mrejeshee ufahamu, wewe ni Mungu.
Bwana Yesu. Yes, Bwana.
Mpa amani na kibali kwa maisha yake.
Yesu.
Magonjwa yote funga, laana zote funga, kila aina ya maroho funga, falme za shetani zote funga, nguvu za mizimu zote funga, mitego za shetani funga, madhabahu ya ukoo yote funga, laana za wanadamu zote funga. Tunanyamazisha falme zote za shetani, nguvu zote za giza tunanyamazisha zote katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina
Mrejeshee ufahamu, wewe ni Mungu.
Bwana.
Mweke huru, wewe ni Mungu.
Yes.
Asante kwa kumponya, asante kwa kumfungua, asante kwa kumweka huru, asante kwa kumwondolea nguvu za giza, asante kwa kumwondolea mitego.
Asante. Asante.
Na kila mmoja aseme amen. Umefunguliwa, simama katika jina la Yesu. Twaomba amani, sisi twaomba amani. Muumba mbingu na nchi, dada huyu mikononi mwako, unamjua vyema, unamtambua. Msaidie kwa maisha yake, umweke huru, muondolee kila aina ya udhaifu, magonjwa ya miguu yote muondolee, roho ya kukataliwa muondolee, roho ya kudharauliwa muondolee, mweke huru, wewe ni Mungu. Mpe amani, afya na uzima, mimina baraka kwa maisha yake. Asante kwa wema wako, asante kwa ushirika wa Roho Mtakatifu, na kila mmoja aseme amen. Amen. Tebanga amang'ana omwana nabakwe, omwana nabakwe. Amen. Miguu iko na shida gani? Miguu
Huwa inafura,
ilianza kufura lini?
imekaa.
Inafanya mpaka unaibika, uwezi vaa nguo fupi, mpaka uvae tu manguo mrefu mrefu.
Ndio
Kwa nini?
sababu inafura, inakaa vibaya.
Watu wakikuangalia wanashangaa na wewe. Popole. Kuanzia leo utapona.
Amen.
Kuanzia leo unapona.
Hata nifanyie mtu kitu vizuri bado nabaki kwa mbaya.
Yaani hata utendee watu mambo mazuri bado unabaki kuwa mbaya.
Nabaki kwa mbaya.
Mtakatifu wa takatifu, tunakushukuru wewe ni Mungu. Roho ya kudharauliwa, roho ya kukataliwa muondolee. Roho ya kudharauliwa, roho ya kukataliwa muondolee. Mrejeshee upendo kwa maisha yake. Mrejeshee amani kwa maisha yake. Sikia kilio chake Mungu wetu. Kila aina ya madhabahu ya waganga na wachawi tunadelete yote katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yote iliyoandikwa kuwa hatafanikiwa tunadelete yote katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa uwezo wako na ushirika wa Roho Mtakatifu, na kila mmoja aseme amen. Umefunguliwa. Umefunguliwa. Hakikisha tuonane na wewe Tuesday asubuhi mapema before uende kazi yako. Ninaomba kwa sababu ya mahitaji yako. Wewe ni mgeni, Jina lako ni jina lipitalo majina yote. Wapendwa hao wote mikononi mwako, kwa uwezo wako na mamlaka yako, na wazingira kwa damu yako takatifu iliyofika msalabani. Naomba amani, naomba baraka inayotoka kwako iandamane nao. Katika maandiko umetuambia kwamba shetani amemeza mali, lakini utasababisha atapike. Naomba waliomezwa na shetani watapikwe siku ya leo. Mungu ukiwa mbinguni, tenda jambo, furuga matumbo ya shetani, furuga matumbo ya waganga na wachawi, ili waliomezwa wakatapikwe katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu wanakwenda kubarikiwa. Katika jina la Yesu wanakwenda kuinuliwa. Katika jina la Yesu wanakwenda kukombolewa. Sifa utukufu zikurudie, na kila mmoja aseme amen. Tumpe Yesu dakika makofi mazuri.